Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo, mbele yako ni couple pendwa ambayo sasa hivi kupita kwenye mitandao ya kijamii huwezi kuona explore pale, huwezi kuona clip tatu mbili tatu bila kukutana na clip ya One Soul. Nimepatia jina
Na umepatia.
One Soul. Labda kwa kwanza tuanze, labda ilikuwaje mkafikiria jina la One Soul? Ilikuwaje hii idea ya ambapo mmekuja kwenye mitandao mmepata faida kubwa, mmejulikana? At the way hapo before tuliona couple ya Meet Us. The way mlivyokuja watu wengine wakaja, usikute hao wamewakopi wakina Meet Us hawa na vitu kama hivyo. Hem, tuanzie hapa beginning, kabla mjawa One Soul ambao tunaona kwenye mitandao. Mlikuwa mnaishi watu gani na mpaka mkafikia bwana tujiite One Soul na mkaanza kuja mjini na mmeweza kuondoka? Kwa nini unakuwa unapenda sana baba ndo aelezee sana?
Kwa sababu yeye ndo baba, ndo kichwa cha familia.
Unakubaliana na hilo ndugu yangu?
Nakubaliana kwamba mimi ni kichwa cha familia.
Kwamba sawa, kwa kupewa kipaumbele si yeye, lakini kidogo kwenye majukumu.
Mwanaume ndio anaweza kubeba majukumu ya familia.
Bwana poa. Sawa, na imani basi ile swala utaweza kunijibu wewe. Ilikuwaje labda maisha hapo nyuma labda kabla ya kuwa One Soul ambao tunajua kwenye mitandao?
Tulikuwa naishi tu kawaida na maisha ya kawaida kwa yanaendelea. Yeah.
Ilikuwaje idea mpaka sasa mkaamua sasa ili jina One Soul, na nani alitengeneza idea labda mkahisi hapa tunaweza kuondoka mjini?
Idea ya One Soul ilikuja ni kwamba tu unajua wife alikuwa anapenda kupost na kujipost na kutupost si pamoja. Kwa hiyo mimi nilikuwa sipendi kupost. Lakini kwa sababu alikuwa anapenda, yeye ndo alikuwa anapenda, akaniambia tutafute jina ambalo linaweza kututambulisha sisi kwa umoja. Kwa hiyo mimi nilipendekeza jina hilo la One Soul. Yes.
One Soul kwa Kiswahili
Nafsi moja.
nafsi moja.
Ndio.
Ulimafikiria hapo ya nafsi moja, labda alivyokupa hilo idea bwana tuite tujiite One Soul, nafsi moja. Ulidoubt au ulipokea?
Niliona ni nzuri, yani hata sikufikiria mara mbili.
Couple ya Meters unawajua, lakini ulishawahi kuwaona?
Ndio.
Ulishawahi kuwa copy labda maisha the way wanavyoishi lifestyle yao, labda kuona yeye na sisi tunaweza tukaenda.
Hapana, kwa sababu sisi tulianzaga kuposti muda tu ile for fun, for fun. Baadaye tu ndo tukaamua tuje tubadilishe jina. Tukaamua kuita One Soul, lakini hatujawahi kuwaza hivyo. Na sisi tu tunaposti vile vitu ni uhalisia tu vinatokea kwenye maisha hivi, kafanya hivi, imetokea umemrekodi, umeposti hivyo. Lakini hatujawahi kuwaza kukopi sehemu.
Lakini couple ya Meters mnawajua na umesema mmeanza kupost nyinyi kabla ni kitambo kidogo.
Sisi hatujaanza kuposti muda mrefu sana.
Sawa, vipi watu wengine wanasema kwenye mahusiano yangu labda mimi sitaki kumposti mtu wangu wa karibu kwa sababu naogopa watu wanaweza kaniibia, labda mimi siwezi kumposti mpenzi wangu. Hamkuona hii labda ita challenge itawaleteni kwenu labda?
Kwetu sio, haina shida. Haina changamoto
Brother, vipi kwako?
Sio changamoto kama mtu anajitambua na kujielewa, sio changamoto. Kwa sababu hata kama hujamposti, kama hajitambui atafanya tu ambayo watu wanayafikiria. Yes.
Wewe una account yako na yeye ana account yake.
Ndio.
Na hiyo One Soul ni account ya pamoja.
Ndio.
Ulishawahi kukuta labda DMs ambazo ni zinakukera labda kwenye account ya hii ya One Soul ambayo mnakuwa mnachangia, ambazo labda unakuta mtu anamtongoza mpenzi wako?
Ya One Soul. Tushakutana hizo DM. Kuna zingine zinakuwa zinamlenga yeye moja kwa moja, nadhani sijui hawajui kama tuna share account. Na zingine labda zinalenga mimi moja kwa moja.
Hivi unamchukuliaje mtu ambaye huenda amewajua kwenye mitandao lakini anamtongoza mke wako, afu anajua kabisa mpo kwenye mahusiano lakini unakuta anatuma DM bwana anamtongoza, ambapo unavyosema umeshakutana na hizo message za kumtongoza?
Namchukulia kawaida kwa sababu hazinishtui. Namuona tu ni mtu wa kawaida. Ni mtu ambaye yeye ameamua kufanya ambacho anakiona yeye anaweza kafanya ni sahihi. Kwa hiyo kibaya mimi naweza kumchukulia vibaya labda kama mwanamke wangu atazipokeaje, lakini huyo mtu mimi namchukulia wa kawaida tu.
Kwa mtu asiyejua, mpo kwenye ndoa
Ndio, tupo kwenye ndoa.
muda gani sasa hivi?
Tuna siku mama tutakuja kuambia watu, maana hilo swali limekuwa tunaulizwa sana. Kuna siku tutasema ni muda gani. Wasubiri.
Sawa, una miaka mingapi sasa hivi umri wako wewe?
Hata sija kujibu.
Ana miaka 23 anaelekea 24.
20?
23 kuelekea 24.
Sawa, 23 kuelekea 24. Wasichana wa siku hizi wanasema hawapendi kuolewa. Uko tayari bora azae ili mradi tu afanye maisha yake. Wewe hapa mnasema kwamba mpo kwenye ndoa kama unavyosema mtaki kusema muda ambao mpo. Haukuona bwana mimi bado mdogo kuolewa mapema na vitu kama hivyo kuingia kwenye ndoa?
Sijaliona hilo. Kwa sababu hasa hata nisipoolewa nikaamua tu niwe na maisha yangu, still nitakuwa na mwanaume tu, lazima itatokea.
Kwa sasa kuliko niwe na boyfriend leo utakuwa na huyu kesho na huyu, si bora tu uolewe uwe na mwanaume mmoja, kama ili mradi tu ana upendo wa dhati, anakuthamini, anakusikiliza. Sioni kama hayo ni maisha mazuri ya kuishi hivyo peke yako peke yako.
Sawa. Hivi brother, ni ndoa yako hii labda ya kwanza au ushawahi kuoa hapo before?
Hapana, sijawahi kuoa nyuma.
Hii ndio ndoa yako ya kwanza.
Ni ndoa ya kwanza.
Maamuzi ya kuoa hapa ilikuwaje? Baada ya kuona kweli nimeokota hii chungwa kwenye mwembe au ilikuwaje mpaka ukaamua kwenda bwana nioe hapa?
Maamuzi niliamua tu, niliona kama huyu anafaa kuwa mke wangu. Unajua tuna vipimo vyetu. Alipopita kwenye mizani yangu kwa inafaa, basi niliamua tu mara moja kwamba nataka kumuoa. Wala haikuchukua muda.
Moja ya sifa ambayo ilikushawishi sasa ulisema hii hapana, siwezi kuvumilia huyu mwanamke, lazima nimuoe.
Upendo wake wa dhati na kunijali sana ilifanya nikaamua kweli mara moja.
Hivi umemzidi miaka mingapi yeye?
Hapo nimemzidi miaka 6 hivi.
Wewe una miaka mingapi?
30.
30. Wakati uko kijana hapa kabla hujaingia kwa ndoa na brother hapa, ulikuwa unatamani kuolewa na mwanaume ambaye amekuzidi miaka 6 kama hivi au ambaye ulikuwa umelingana na age au ilikuwaje labda?
Kwa nataka amenizidi hivyo hivyo kuanzia miaka 6 kuendelea, hata kama ni 10, 10, yaani mimi sipendi mtu ambaye tunalingana.
Sawa, mimi na imani kabla ya kuingia kwenye ndoa na brother hapa ulikuwa na maisha yako kama msichana na vitu kama hivyo, eh? Una ex?
Sijui, eti baby next. Muulize. Muulize.
Wewe kungoja kwanza kwa ndugu yangu nitarudi. Wewe una ex?
Eti baby.
Nakuuliza wewe.
Ndio.
Ex una? Na huenda labda alikuwa hana nia za kukuoa ndio maana leo upo kwenye ambaye ametaka kukuoa ndio maana upo naye, au sio? Huenda na yeye mwenyewe angetaka kukuoa labda. Angekuwa na nia kukuoa, angekuwa na wewe, au?
Sidhani. Sidhani.
Sawa. Brother, katika maisha yako ya nyuma vipi? Na imani katika choosing ya kuoa, na imani mwanaume unakuwa unachukua muda sana. Labda utataka kujipanga kifinancial na vitu kama hivyo. Wakati unaamua kumuoa mwanamke, ukumuona kwamba da ni mwanamke mmoja mzuri sana, labda mwingine anategemea da mimi nipate tu mwanamke wangu wa kawaida tuende kilioni, mwanamke ambaye sio gharama na vitu kama hivyo. Kuogopa labda kuona kwamba nampata huyu mwanamke lakini labda matajiri wataniibia labda.
Mimi napenda vitu vizuri. Kwa hiyo nilipomwona mzuri, hiyo ni kitu cha kwanza, kwa sababu nataka mwanamke mzuri ambaye atanipa mimi akili ya kutafakari kwa nini ninaye. Unajua unasema mwanamke mzuri sana gharama. Kwa hiyo napambana kwa sababu ni mzuri. Kwa hiyo haikuwa changamoto kwangu kwa sababu napenda mwanamke mzuri.
Baba, unamaanisha unagharamikia mwana. Nyinyi One Soul mnashabikia yani kwenye mambo ya timu Simba na Yanga hapa mnashabikia timu moja au kila mtu na timu yake?
Tunashabikia timu moja wote.
Simba, Yanga.
Yanga.
Yanga. Leo mna maneno gani kwa mtani mwenzenu? Mnaona anavyomchapa Mwarabu?
Sisi hatuna maneno mengi. Tunasubiri tu na sisi ifike zamu yetu basi.
Sawa, ushindi wa Simba kumfunga Mwarabu mlikuwa mnautegemea au mategemeo mnaona leo Simba alikuwa anafunga?
Mimi hata sijui. Muulize.
Au hujaifuatilia leo mechi leo?
Mechi sijaifuatilia, lakini nilikuwa nafikiria kwamba Simba angefunga.
Angefungwa.
Yes.
Na huu ushindi umekudhihirisha kitu gani wewe mwana Yanga?
Basi amepambana. Unajua anapokuja kwenye upande wa kwa mfano kama Simba leo anacheza na timu ya nje ya nchi. Kwa hiyo tusilete sana Uyanga na Usimba wakati anacheza na timu ya nje. Kwa hiyo unaacha, unashabikia kitaratibu taratibu. Kama ameshinda unampongeza, lakini wakati ule ulitamani pia afungwe.
Hivi mpo kwenye ndoa ya Kiislamu, si ndio?
Yes.
Hivi brother hapa kaleta ombi, bwana mimi nataka tufuate zile suna za Mtume niongeze mke wa pili hapa, vipi uko radhi?
Nishampa masharti yangu anayajua.
Kuongeza ongeza, lakini afuate masharti.
Asiongeze, hamna kuongeza babu.
Brother vipi? Wewe vipi utaki kufuata sunna za Mtume? Tuongee kiume hapa, tuongee kiume.
Kufuata sunna za Mtume
Unajua Mtume anaruhusu mwembamba, mnene, mweupe, mweusi. Hapa mwembamba na mweusi, yani slim fulani English figure tushapata.
sio lazima. Ushasema sunna maana yake sio lazima. Kwa hiyo sidhani kama kuna hiyo sababu ya kunifanya nifanye hivyo. Kama Cape Market atakuwa ndio amesababisha hiyo sababu.
Kama hawezi kuisababisha hiyo sababu basi haiwezekani.
Hivi matumizi yako kwa mwezi au kwa wiki let's say yanafika shilingi ngapi labda? Haraka haraka labda nywele sijui nini na nini kwa mwezi, kwa wiki tufanye.
Kwa wiki. Yaani mimi binafsi ukiacha mambo ya nyumbani, inaweza hata 10,000 isiishi. Kweli inaweza hata 10,000 isiishi.
Hapo unamaanisha unatumia nini na nini?
Kwa sababu gani nasema hivyo? Yaani ukitoa mambo ya nyumbani na mambo ya kula, maana kula na kula nyumbani kila kitu. Bado natembea na wifi muda wote. Kwa hiyo na kama umenifuatilia sana mimi, yani hata kusuka suka sio mpenzi wa kusuka suka sana nyuma rasta manini waga sana sana nasukaga minyosho kama unafuatilia page yangu binafsi. Kwa hiyo ndio maana nasema hata 10,000 inaweza isiishi. Kweli hata yeye mwenyewe anajua, au naweza hata 10,000 yenyewe nisitumie kama niko nyumbani sijaenda sehemu yoyote.
Hivi brother ashakupaga hela shilingi ngapi ambayo ukaona kanipa hela leo nyingi ambayo kwa sisi sasa huko mtaani tunaitaka kuonga. Hivi ashakupaga kiasi cha shilingi ngapi hivi ambacho mwenyewe ulifurahi?
Ananipaga sana.
Hicho siku zile kile kibunda kile ulisema leo kanionga hela kweli leo.
Siwezi kusema shingapi lakini ashawahi kunipa hela nyingi. Ashawahi kunipa hela nyingi. Alafu hiyo hela alivyonipa, yani sijatumia hata 100 kwangu, nikajikuta yote nimemfanyia surprise yeye.
Brother, huo ndio upendo unaopagawa.
Mzee, muone umesikia mwenyewe.
Sasa mzee wangu ananiambia wewe unagharamikia ndugu yangu, lakini ujue mtoto mzuri huyu na yeye ananiambia anatumia 10,000 hata kwa wiki kwa siku umesema.
Kwa yani inategemea sasa na ratiba zikoje. Kama niko nyumbani tu, naweza hata hiyo 10,000 yenyewe nisitumie, kwa sababu si nyumbani kila kitu kipo, unapika, utakula, bado kuna wifi, utafanyaje? Kwa hiyo unaweza hata wiki ikapita hujatumia hata 100. Lakini kama umetoka ndo hivyo, labda unaweza kulingana na sehemu ulioenda.
Brother, umnunuliagi manywele kwa Jonijo kule sijui kwa Uncle T yule umnunuliagi huyu 500,000 300,000.
Sio mpenzi wa kuvaa sana wigi huyo. Yes, na hapo alivyokuambia hana matumizi ni kwamba kila kitu kipo. Yaani kila kitu kipo, hakuna ambacho anakihitaji yeye hakipo. Yes, kwa ndio maana hata hiyo pesa hata ukimpa haitumii kwa sababu kila kitu kipo. Umeona?
Hivi ushakutana na mtu anakuambia bwana mimi nataka nikutoe kwa mshikaji, mshikaji hana hela, mimi na hela nataka nikubadilishie maisha. Ushakutana na mtu anakuambia hivyo na anajua kabisa upo kwenye mahusiano na brother.
Hapo
Ushakutana na mtu anakuambia anakupa ofa gani ambapo ulimuona du noma, lakini
leo siwezi kuliongelea hilo.
najua huwezi kuliongelea, lakini the way unajua watu wanavyokuwa wanawadanganya tuseme wanawake au wanavyokuwa wanatamani kutaka nini, yani ukaribu wao. Kwa hiyo kuna njia ambazo wanakuwa wanatumia. Labda wewe katika mtu anapokushawishi ashakwambia labda mimi nataka, labda kuna wengine wananiambia nakununulia nyumba, mwingine anakuambia nakununulia gari. Wewe ushakwambia kitu gani ambacho kilikuwa kinakushawishi ili uachane tu na brother?
Kuna kitu ambacho kishawahi kunishawishi? Hamna ambacho kijawahi kunishawishi. Alafu mimi kila kitu kinachotokea namhadisia, labda umuulize yeye ndo atakwambia.
Brother, ina maana wanaomfuata wote yeye anakwambia.
Na ninawajua. Sio tu ananiambia, ninawajua. Kwa sababu hata DM zao nazionaga na mimi ninasoma afu tunawacheka tu.
Lakini
Alafu tukimaliza hapo tunaanza kuwasema.
yani kama kaombea fulani. Wewe ikapo mnafanyaga umbea.
Sana. Alafu yani ile ya mahusiano ni umbea. Yaani hamjui tu, lakini ukiwa yani ukimpata mume ambaye anakusupport kwenye umbea, yani hata kama ni uko nje umetoka sijui shoga yako kafanyaje, ukafika ukaanza kumhadisia afu naye akawa anakusupport. Raha sana. Kweli.
Hivi kwa mfano ungekuwa una date labda na mbaba, unajua kuna wasichana wanapenda kudate na mbaba. Ungekuwa unafanya vitu kama hivyo labda.
Mimi ndo maana mimi naangalia vigezo vyangu, nikiona kama haukizi vigezo vyangu ambavyo mimi nataka, siwezi kuwa naye kwa sababu najua sitopata raha.
Hivi unamuonaje msichana kama wewe afu unakuta na date na mwanaume au mbaba za kama babake?
Namuona kawaida kwa sababu yeye ndo furaha yake. Kila mtu ana mapenzi yake, sio anachokipenda mimi anakipenda yeye, ndo anachokipenda.
Eh bwana, mimi nimefurahi sana kukutana na nyinyi. Na mna watoto wangapi?
Moja.
Mmoja. Anaitwa nani?
Anaitwa Kayai hivyo hivyo.
Nani?
Kayai.
Kaya hii.
Kaya hii.
Brother, ni mtu fulani hivi mpole sana. Ni mtu fulani wa kusikiliza sana. Yaani matendo ndo anafuata sana. Kwa nini uko hivyo?
Sijui labda kwa sababu ya watu ambao nimekuwa nakutana nao sana.
Ni watu ambao wanakusikiliza sana afu wanatumia akili sana kufanya maamuzi, ila maamuzi yakifanyika huwa ni mazito sana.
Isha kutokea mtu wako wa karibu unakuta labda anamtamani mpenzi wako, mtu wako wa karibu. Speaking of true, hatumtaji.
No.
Tuongelee katika challenges zile za maisha.
Hapana, haijawahi kutokea.
Kwamba watu wanakurespect the way unavyoonyesha love, ndio maana wanaheshimu mahusiano.
Watu wangu wa karibu wananiheshimu sana. Hata labda kama kuna mtu ashawahi kufanya kufikiria, lakini unakuta anaacha kwa sababu ananiheshimu. Sijui kwa sababu hawaonyeshi. Wananiheshimu, kwa tunaheshimiana watu wa karibu.
Unafurahi mwanamke wako sio wa gharama.
Ni wa gharama, ila sio wa gharama kwa jinsi ambavyo wenyewe mnaona. Ni wa gharama kwa sababu kama nilivyosema kila kitu kipo. Ndio maana yeye anakwambia hana matumizi kwa sababu kila kitu sikipo. Yes. Kwa hiyo sio wa gharama kwa sababu anaridhia na mfumo wetu sio wa maisha, kwamba kwa sababu ya vitu tayari vipo, hana mambo mengi. Kwa nafurahi hivyo.
Hauna kipaji wewe labda kuigiza, labda kuimba.
Ati baby mimi na kipaji gani?
Huyu kipaji chake anapenda sana mambo ya makeup. Ni mtengenezaji mzuri sana wa makeup hizi. Kuigiza japokuwa alikuwa anapenda kuigiza mwanzo, ni mwigizaji mzuri sana, yani ni mwigizaji mzuri sana japokuwa hajawahi kufanya, lakini anachopenda sana kufanya sasa hivi namuona ni makeup. Penda sana masuala ya makeup, mitindo ya mavazi. Kwa sababu ndio imemsababisha mpaka hata sasa hivi anauza nguo na anafanya mambo ya kuuza product za ngozi.
Hivi katika kuigiza unatamani labda kuigiza na msanii gani wa kike ambaye mkubwa sasa hivi, star labda Wema, Uwoya, au akina Dada Lamata? Nani ambaye unatamani kupata nafasi ya labda kuigiza kama unavyosema kipaji?
Baby nani?
Hii sasa tunaongelea wewe kwa mapenzi yako, kama brother alivyosema kwamba kwa zamani alikuwa na hicho kipaji.
Sijui.
Msanii gani unampenda wa kike wa Bongo Movie?
Bongo Movie. Wote nawapenda. Yaani nawapenda wengi, kwa ukiniambia nani hata sijui nimseme nani nani, kwa sababu ni wengi nawapenda.
Kama ukipata chance ya kuigiza naye unatamani ungeigiza na nani?
Baby yule nani nimemsahau jina lake.
Yupi?
Ngoja ngoja ninong'one.
Time ya umbea kidogo.
Yupi?
Nani yule?
Yupi?
Hiyo anaweka maiki. Haya basi. Mrs nimemsahau jina lake.
Sawa, msanii gani mnapenda kumsikiliza Bongo Flava?
Bongo Flava.
Maana Bongo Movie eti kweli yaani kwa hiyo unamaanisha uangalii Bongo Movie, umewakataa wasanii wanakuangalia
Sijakata, mimi nawapenda wengi, sasa siwezi kusema nampenda fulani.
hata kumention watatu labda.
Kama kwenye Jua Kali nampenda Lulu na yule nani yule Chaumbea yule Chaumbea anaokaa reception yule anaitwa nani?
Rudi.
Kwa wengi kama hivyo.
Brother, wewe kipaji chako labda ni nini?
Kipaji kivipi yani?
Wewe kila binadamu sana kwa amejaliwa kipawa. Let's say kama ulivyoniambia hapa dada zamani alikuwa anapenda uigizaji, lakini mambo ya makeup ndio kitu ambacho anakipenda zaidi. Wewe labda kwenye tuachane na kazi unazofanya, kipaji chako au vitu gani ambavyo unajiona mimi hichi utashi wangu kipaji?
Nilivyokuwa shule nilikuwa napenda kuimba rap na pia kuigiza. Lakini pia baada ya maisha kwenda napenda sana kuwa public speaking, wale watu ambao wana
Motivation speakers.
yes, hao ninapenda sana.
Kipaji kingine alichokisahau kushekisheki nini? Kina nani wanaitwa yule anaitwa nani yule?
Na Chino
Yule bana yule.
Nani?
Mimi majina sasa ndo sishikagi.
YouTube anaisha kiupi? Bongo Flava.
Huko nje kashafariki yule.
Michael Jackson.
Michael Jackson.
Zamani. Hii ilikuwa zamani, sasa hivi hapana, zamani.
Mna sikuta unapigaga mapande blaza.
Sasa si ya nyumbani tu mbwembwe, lakini hamna kitu mzee.
Yaani unamwona hivi mpole, mkute kwenye anga zake huyu za
Anarudi kama wako jako pale.
msopo yaani.
Sawa, unaniambia ulikuwa unapenda kurap.
Yeah, nilikuwa napenda kurap.
Tupe basi mistari, najua wana rap na kwa mna ile mistari yenu ambayo siku zote haifutikagi, hata mistari mitatu tu. Tukumbushie zile enzi zile.
Niombe ruhusa kwanza. Niombe ruhusa kwanza.
Eti nikuombe ruhusa.
Nataka ruhusa.
Ni zamani, nikumbushe kidogo.
Sija kuruhusu.
Ngoja tukumbushe bwana. Ngoja tukumbushe kidogo bwana. Tupe mistari bwana. Unajua ni hivi vipaji ambavyo watu hawavijui, huenda ndo wakapata collab tukaondoka mjini.
Sijakuruhusu. Sijamruhusu. Baby, sijakuruhusu bwana. Baby, wewe unatakiwa uniimbie mimi tu basi.
Kwa hiyo huo unamuimbiaga pia.
Wanamwimbiaga.
Sababu ya nini sasa kutupostia au umemposti watu wamemuona kuimbia au hutaki waimbie?
Sio kila kitu lazima ukiweke watu wakione. Kuna vingine ni private. Kama hicho sijakuruhusu, hicho ni cha kwangu tu, sio cha kuweka huko. Hivyo.
Hivi wasichana wenzako wanakuonesha upendo like the way watu wanavyokukubali kwenye mitandao, bwana huyu mdada mzuri, ukimwangalia kama mtoto. Wasichana wenzako nao pia wanakushow love hivyo hivyo, kwamba huenda hata ni wa karibu na ufukutana nao.
Ndio.
Ile kauli kwamba wasichana hawapendane wenyewe kwa wenyewe wanawake, wewe una relate vipi?
Hiyo ni kweli. Ni kitu ambacho kiko wazi. Na mtu hata kama hivi ni watu wako wa karibu hawakupendi, hawezi kukuonesha wakufuati love mimi sikupendi au wakwambie.
Kuna zile action ambazo unamuona huyu anipendi ila anajiactisha.
Wapo ambao wako hivyo na unawaona lakini unaonesha upendo.
Hivi isha kutokea labda ukakuta shoga yako anamtaka, anamuonesha, anaonesha dalili za kumtaka brother, labda kuvunja penzi lako.
Au mashoga yenyewe sina. Mashoga yenyewe nawapata wapi? Sina ambao sina, sijai kuona hivyo.
Ila ushakutaga messages za wanawake labda wanamfuata brother, ushakufumania kwenye simu yake.
Hapana.
Ni mtu ambaye anakuheshimu sana inaelekea.
Sana hiyo.
Sawa, nyumbani hawaleti matatizo labda mnavyoonekana hivi kwenye mitandao bwana, bwana hajai kuwaletea shida yoyote labda.
Na shida.
Brother,
Hamna shida nyumbani.
na wana support na wanapenda kitu mnachokifanya.
Mwisho wa siku wamekuwa mashabiki zetu sasa hivi. Kwa hiyo hamna shida upande wa nyumbani.
Kuna faida yoyote ambayo mmepata tangia mmeanza kuonekana?
Faida ipo. Kwanza kwenye biashara zetu sisi binafsi tumeanza kukua, tunaona mapokeo yamekuwa mazuri, ambayo biashara ambayo anafanya bibi hapa ya kuuza vipodozi. Na pia hata biashara yangu mimi ambayo ya kuuza magari nimeanza kupokea simu za hapa na pale, pia hata wateja wangu wa bima. Lakini pia kuna deals watu tu wameanza kutucheki, kwa tupo kwenye mazungumzo nao. Yes.
Sawa, matarajio yenu hapo mbele labda One Soul ni kitu gani ambacho tujiandae labda kwa mashabiki zenu wanaoangalia?
Mashabiki
Au nyinyi hamna mashabiki?
tunao, kitu ambacho mtegemee kuna au basi wategemee tu vitu vingi vizuri.
Plani za kuzaa watoto unapendelea sana labda upate watoto wangapi?
Mi napenda watoto wengi.
Kwa hiyo hapo una matarajio hata watoto watano.
Hata sita, mi napenda sana watoto. Kwa sijui Mwenyezi Mungu atanijalia wangapi, lakini napenda watoto.
Hujafikiria mbeleni hapo kuja kufanya mambo ya plastic surgery?
Sasa naongeza nini? Hata cha kuongeza sina wala cha kupunguza.
Kuna wadada wazuri lakini unamuona tena kafanya plastic surgery.
Nani?
Kuna wadada wazuri tu lakini unakuta kafanya plastic surgery.
Kwani mimi ni mbaya? Sioni. Eti labda umuulize kama anataka nifanye.
Hivi brother, unamchukuliaje mwanamke ambaye amefanya plastic surgery?
Namchukulia yeye kama alivyo. Unajua kufanya ni vile ni mapenzi ya mtu. Kwa hiyo siwezi kumchukulia vibaya, kwani negativity hapana au positivity hapana. Nachukulia tu kawaida.
Hivi akikuletea wazo bwana, mimi nataka nikafanye plastic surgery niongeze labda kitu hivi nipunguze tumbo, uko tayari?
Hana tumbo. Kwa hiyo siko tayari kwa sababu kuna vitu vinaweza kuongezeka pia kufanya tu mazoezi ambayo ni natural. Kwa mfano nampendaga sana nani, unampendaga tawe nani? Kajala. Sijui kama ashakufanya lakini tunamwona anafanya sana mazoezi Kajala. So umeona, kwa hiyo kuna kama tukitaka vitu viongezeke tutafanya tu mazoezi vitaongezeka.
Wewe unamchukuliaje mwanamke aliyofanya plastic surgery?
Kwa sababu mimi na plastic surgery.
Umeona plastic surgery ya Gigi ile, tumbo limekuwa slim.
Nimeona, lakini plastic surgery yani ni urembo kama urembo mwingine, mtu anavyoweka makeup, anavyopaka lipstick, sio kitu cha ajabu kwangu, lakini mimi napenda sana mazoezi mimi mwenyewe tu binafsi. Alafu mimi nikiona mtu anafanya mazoezi napenda sana, sema tu na kauvivu fulani, lakini sijai kuwaza hivyo.
Umeona plastic surgery ya Sishikiki?
Nimeiona.
Umecheka.
Yaani nimecheka kwa nini umesema hivyo?
Umeiona?
Ndio
Umeipenda.
nimeona kaongezeka kuwa mzuri.
Kitu gani ambacho umeona kimebadilika ambacho kimekuvutia unaona kweli kumbe plastic surgery inapendezesha?
Macho yake yamekuwa mazuri.
Imekuwaje?
Yaani hata akipaka makeup muonekano unazidi kuwa mzuri tofauti na mwanzo.
Hivi watu wanavyokuwa wanamsema vibaya vile, wewe unakuwa unaichukuliaje labda? Bwana hajapendeza hapo, wewe unafanyaje pale ipo imekuwa mbaya?
Ukiangalia sasa kila mtu na maono yake, kuna mwingine anamuona mbaya, kuna mwingine anamuona mzuri. Ila mi naona ni kawaida kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimesomea mambo ya urembo. Kwa vitu kama hivyo mimi kwangu naona ni kawaida, mtu akifanya hivyo mimi naona ni moja ya urembo kafanya. Mbona mtu akifanya makeup hawamsemi? Kwa sababu makeup na sio uhalisia wa mtu tu nikaweka. Na hiyo ni moja ya urembo kama urembo mwingine.
Brother, mimi nashukuru sana kwa time yenu. Kipi cha kumalizia labda cha mwisho?
Cha kumalizia ni kwamba tunawapenda Watanzania wote, wataendelea kutuona na maisha yetu sisi yale ni ya uhalisia, hakuna kitu tuna act, lakini pia tunakaribisha endorsement kama wale watahitaji. Tupo hapa.
Mama hapa.
Cha kumalizia ni kwamba
Waache kukuita mtoto.
waache kuniita mtoto. Waache kuniita mtoto, lakini pia
Uje hapo uje ndo awe comment zinakuja hapo. Huyu bwana huyu mtoto, si unaona anataka kutunyima exclusive. Ongea.
hivyo kuna vitu vingi tunataka tu approve. Maana kuna vitu wanavifikiria ambavyo sisi kwa upande wetu tunaona sio. Kwa hiyo
Kama vipi? Maana najua waje wana haya wana yale. Yapi tena ndugu yetu? Hem, tu prove wrong na nipo na nyinyi.
kama hivyo wanasema sijui tutaachana, sijui atakuja mtu mwenye hela, sijui nini. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanasema sana sijui kwa sababu mimi ni Mwiraki nini. Kwa hiyo nina vingi vya kuapprove.
Kwamba hapa afe kipa afe beki. Hatuachani.
Yaani hapa nijiandae kisaikolojia chali yangu. Jiandae kisaikolojia. Na niseme ni
Ajiandae yeye kisaikolojia.
yaani ajiandae kisaikolojia. Yaani sio mara ya kwanza kukuambia, yaani hapa.
Hakuna kuachana.
No, never kuachana.
Hakuna talaka wala nini. Hata akisema nakupa talaka.
Sasa no. Hamna kitu kama hicho kinaweza kutokea.
Wewe hauna ile sijui kumfumania sijui kakuchiti sijui kafanyaje eti mvunje penzi, hiyo wewe hauna.
Hiyo hamna.
Sijui umemfumania sijui muachane, hiyo wewe hauna.
Utaachana na wangapi? Ndo hulka ya wanaume mlivyoumbiwa. Sikupi bichwa lakini. Sikupi bichwa, yaani hapa naongea.
Kaoa mke wa pili kisirisiri, hakuna kuachana, wewe ndo mke wa kwanza pale.
Si hapo hapo. Hapo sijui.
Unataka utuprove wrong bwana, unajua sisi tuko na wewe bwana ujue.
Kuna vitu sasa mtu ukifanya utakuwa yani hapo umevuka mipaka. Unajua ndio. Naamini hawezi kufanya hivyo.
Kuna wale wasiopenda maendeleo, yani watakuja ili mradi wafanye jambo, ili mradi lenu tu livunjike.
Unajua unaangalia kwanza na historia ilianzaje, ilikuwaje. Afu unajua kama hapa mtu nikadhamiria kufanya hivi au kuna kitu kinampelekesha kufanya hivyo.
Brother, unawaambia nini wale wanaojidai kwamba sisi yule mchumba pale tutamuoa kwa vyovyote kwa lolote, tutamuonga magari yule mpaka aondoke?
Sio rahisi hivyo wanavyochukulia, kwa sababu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.